Ubora waliokuwa nao Young Africans katika Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, lakini pia katika michuano ya kimataifa kwa maana ya CAF Champions League umekuwa ni ubora ambao kila mmoja anatamani kuwa nao, kila klabu duniani inatamani kuwa nao. Na hapa mchambuzi wa soka Wilson Oluma, mzee wa Jambia, ametanabaisha kwa kusema ya kwamba upande wa pili wa Yanga kwa maana Simba Sports Club wanateseka na wanaonekana kuwa katika majonzi makubwa. Hali wanayopitia si nzuri kutokana na performance mbovu ama performance ndogo ya timu yao, kitu ambacho kimekuwa kikiwaumiza kichwa, kitu ambacho pia kimekuwa ni changamoto kwa namna moja ama nyingine. Na Wilson Oluma anasema ya kwamba moja kati ya vitu ambavyo of course vinaleta taharuki na vinaleta patashika ni pamoja na performance kubwa wanayoonyesha Young Africans katika michuano ambayo wanashiriki. Wanavyozungumzia moja kati ya vilabu bora, moja kati ya vilabu ambavyo of course vina uwezo mkubwa wa kulisakata kabumbu, basi ni Young Africans ambayo inaongozwa na kocha mkuu Angel Gamondi. Lakini pia support kubwa ya mashabiki wa Young Africans ndio imekuwa strength ya timu hii. Mara nyingi inapokuwa inacheza, uwezo wao wa kuperform unategemeana pia na support ambayo wananchi wamekuwa wakitoa au kushangilia kwao kuanzia mwanzo hadi mwisho, kumekuwa ni silaha kubwa kwa wao kufanya vizuri. Lakini tunavyozungumza hivi sasa, naweza kukutana na the Yellow Nations, wanakwenda kukutana na taifa la njano, taifa la njano, wachezaji bora, timu yenye wachezaji bora zaidi Afrika ni Mamelodi Sundowns, na Young Africans inakwenda kuumana na miamba hiyo ya pale kwa Madiba bondeni South Africa, na ni moja kati ya timu of course ni hatari, moja kati ya timu zenye uwekezaji wa hali ya juu sana katika soka la Afrika, na of course hakuna ambaye afahamu hilo. Na kuna this time around Wilson Oluma anazungumza namna ambavyo pengine mashabiki wapenzi wa soka nchini wanatakiwa wafanye kitu gani pengine ili kuweza kuisapoti timu hiyo, ili kuweza kuonyesha hali ya kusapoti. Na moja kati ya kitu ambacho mwasii wa Tanzania ni kujitokeza kwa wingi kwenda kuishangilia Young Africans, kwani utamaduni ni mmoja tu ya kwamba ili uifunge timu kubwa basi inatakiwa uwe full, uwe full sehemu zote, uwe full uwanjani ndani, uwe full nje ya uwanja, uwe full wewe ambaye ni shabiki wa 12 ambaye ni mchezaji wa 12 ambaye ni shabiki, inatakiwa uwe full kweli kweli kuhakikisha kwamba unawavunja moyo washabiki, unawashangilia wachezaji wako kwa dakika ya kwanza hadi dakika ya mwisho. Upo utamaduni wa kutokuruhusu wachezaji no, kutokuwalipisha tiketi mashabiki kwa maana ya kuwapa nafasi ya kuingia bure ili kuweza kupata mashabiki wengi ambao watakuwa wanasupport timu yao kwa namna moja ama nyingine. Na kimsingi imekuwa ni jambo jema, limekuwa ni jambo zuri kwa namna moja ama nyingine kuona wachezaji wanasapotiwa na mashabiki.